Senator 2027. Na hata watu wa nyumbani wanasema hiyo kitu nimechukua mapema. So Mr. Speaker, nataka kuenda nyumbani. Nataka niende nyumbani nikombea wale watu wenye wameamini ya kwamba Oburu is a youth leader. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Kwanza hapo, hii ndio mada naingia hapo, niko hapo. Nataka kusema hivi. Kama we ni mzee, uko 80 years, 66, 50, 89, jua tu vizuri sisi mavijana tunakuja kumenyana na nyinyi. Mumekula hii nchi, imetosha. Imeisha. Wengine wanasema ya kwamba wameleta demokrasi, lakini unapata kukula yenye amekula nayo hii nchi imelipana na hiyo demokrasi. So 2027 wanaenda nyumbani. No bargaining, no doubt. Tumechoka. Wacha hata sisi pia watoto wenye wanakuja watasema wakina Oria walipigania demokrasi. Wacha pia sisi tupiganie demokrasi. Mumekula ya kutosha. Na ninataka kusema hivi, mavijana mchukue hizi nafasi. Oburu, unajua vizuri Oburu ako 80, sijui 89, sijui 90. Eti bado anatembea hivi, anatembea hivi, anasema eti yeye ni youth. Sasa mimi ni nani? Kama Oburu ni youth, Siaya County mimi ni nani?
Wewe pia ni youth.
This is why I'm saying this. Na hii wafikie ya kwamba Oria Tibim is coming Siaya County. Hapo ndio home base. Na ukijua unaenda kucompete na Oria, mimi nilishasema hapa mapema, mimi sitaki kura. Niko na strategies yangu, sitaki kura. Ni muende tu mtaniona hapo, lakini ukipenda upige, ukipenda usipige. Lakini asubuhi na mapema Oria ni senator. Breaking news. Juu hao wazee unapata mtu ako 80, mtu ako 33, lakini unapata huyu wa 33 anapigwa vita. Huyu wa 33 years anapigwa vita. Hataki kupewa nafasi. Unaona mtu kama Babu anapigwa vita. Mtu kama Jalas alikuwa anapigwa vita eti kwa nini alienda kwa government mbele ya baba. Sasa ndio hiyo wamemfuata. So mimi sioni vita yenye Jalas hata alikuwa anapiganiwa. Eti usiingie kwa meeting, usiingie kwa meeting. Kwa nini umetangulia baba? Kwa nini umetangulia baba? So tunataka kuambia watu kama Babu Owino, Peter Salasya na Jalas, nyinyi ndio mavijana, ni mwende wazimu lakini anachapa kazi kuliko hao wenye wakopiwa. So mimi nataka kusema hivi, usikuje hapa eti unaita mtu kama Peter Salasya mwende wazimu. Ni mwende wazimu lakini kazi yenye anachapa Mumias East hata guka yako hakuwahi chapia watu wa kwao. So mimi nataka kusema maviongozi wakina Uhuru Kenyatta, wakina William Samoei Ruto, Kalonzo Musyoka, Raila Amolo Odinga, Eugene Wamalwa, Wamakuku, munaenda nyumbani. Munaenda nyumbani. So nataka kusema ya kwamba sisi ndio mavijana wa kesho. Sisi ndio tunataka future yetu ikuwe bright. Angalia kama Kasipul Kabondo. Unapata huko Kasipul Kabondo, ule MP wa huko anaitwa Ivo Mbara. Hakuna Ivo Bara. Hakuna kazi anafanya nako 80 years. 80 for Christ's sake, 80. Kwa nini hawezi, kwani mavijana wa kukompete hapo hayuko? Mavijana wa kusimama na hivyo Bara wa yuko? Na ndio maana nasema watu wa Kasipul Kabondo, muamuke mapema na mu fight for revolution. Revolution is coming. Revolution is coming home. Kuna kijana hapo nimeona amejitokelezea nataka, sumumpatie. Wycliffe Opiyo, mumpatie Wuja Puonj. Kuliko munawacha mtu mwenye ni mzee amekula Kasipul Kabondo, apatie vijana kazi na hakuna kitu anafanya.
Mr. Speaker.
So mimi nataka kuambia hivi, muangalie mtu mwenye ataleta maendeleo kama Wycliffe Opiyo Wuja Puonj.
Unainua mkono. So uinue mkono. Sasa unaniguelo.
So sisi hatutaki wazee. Hapo tumesema wazee wanaenda nyumbani.
Chukua swali moja adhabu malizie.
Mr. Speaker, mi naomba Oria atueleze nawe pia ni kama usikii vile Oria anaongea. Vile imeanzwa hapa, hakuna hata mjadala moja Oria ameiguza.
Kwani si ngoja, ngoja.
Tafadhali, hakuna.
Order members. Order members. Order. Nafikiria kwamba ndugu yangu wewe ndio jielewi. Mada tunasema ya kwamba wazee waenda ama vijana waende. Na hiyo ndio riadha tunazungumzia. Si hiyo ndio mada tunazungumzia hapa. Ama nini una nini swali yako gani?
Asante Mr. Speaker.
Summarize.
Mr. Speaker, nikisummarize Mr. Speaker. Hapa oye oye.
Order, order. Summarize.
Mr. Speaker, nikisummarize hiyo mada ya mzee sisi ndio tumeleta na tumediscuss na tumesema ya kwamba wazee waende wapi? Nyumbani. Na hata mwenye ameniuliza swali ni mzee, 2027 unaenda nyumbani, kuna kukaa hapa Nairobi. Na nataka kuenda kwa mada ya mwisho Mr. Speaker.
Say time, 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 time.
Sawa.
Malizia.
Mr. Speaker, nikimalizia, Mr.
Malizia. Malizia.
Speaker, nikimalizia nataka kuambia Karen Nyamu ya kwamba sawa, nikimalizia Mr.
Haiko kwa mada, malizia, malizia hapo.
Speaker, nikifinalize Mr.
Haiko kwa mada sawa. Number 2. Number 2, number 2, number 2.
Speaker, nasema mavijana
No, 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 no. Time, time.
No, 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 no. I can't allow. I can't allow.
Asante Bwana Spika.
Jamaa ache kukuja
Bwana Spika, naomba attention.
Order.
sukuma sukuma hapa aje, si atafute space yake.
Naomba attention Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi. Hii mambo ya 6,000 Bwana Spika.
Yes.
Hii mambo ya 6,000 Bwana Spika ilikuwa porojo mkubwa kabisa. Kwa sababu saa hii tumepeleka mkono tukasalamiana. Ingekuwa hiyo 6,000 iko, ingekuwa tunaiona Bwana Spika. Which means ilikuwa mdomo kuswitch talk hao wapiga kura Bwana Spika ndio wapigie Azimio kura. Hakuna 6,000 mahali ingetoka. Ni venye tu Ruto alisema nikiingia kwa uongozi Hustler Fund nitapea kila mwananchi 50,000. Kunayo Bwana Spika hapa anapewa 50,000. Bwana Spika anapewa shilingi 500, 500 itakusaidia na nini? Hata iwezi nunua mayai crate moja peke yake. Bwana Spika, hii mambo ya 6,000 ilikuwa porojo ya Raila Odinga kuclinch kiti ya upresident. Lakini saa hizi hakuna mahali mtaiona. Watu mtoke muende mtafute mjengo. Mwache hii kungoja ati Raila atawaletea 6,000, atoe wapi? Yeye mwenyewe anaomba pesa ndio aende huko Sudan. Wewe utapewa pesa na nani akupee pesa? Bwana Spika, hii mambo ya wazee. Hao wazee wameshikilia hii kodi ya Raila muda mrefu. Bwana Spika, na saa hii hao vijana wasipoamka chini, bado hao wazee wataendelea kuwa viongozi. Sababu kitu ya kwanza Bwana Spika, hao wazee wamekula hii inji. Vile wamekula hii inji wako na pesa ya kubribe hawa wapiga kura hapa. So hawa mavijana, vijana lazima tuamke chini na tuangalie kiongozi ni nani. Tusiangalie sababu mtu amekuja na Land Cruiser ama amekuja na V8, tunaangalia yeye. Bwana Spika, ukiangalia mtu kama Oburu Odinga, mtu mwenye amechoka hata kutembea tunashikilia yeye. Hadi yeye bado ni senator wa mahali Bwana Spika.
Namtoa huyo, usikuwe na
Bwana Spika, hiyo kiti inafaa iwekwe kwa kijana mdogo. Mtu kwa presidency wanataka kwa familia yao, women rep kwa familia moja.
huyo, niko naye.
Yani hao hiyo familia peke yao ndio kuna uongozi huko Nyanza. Bwana, saa hizi ni the high time. Kama vijana tuamke chini. Wewe unapiga mdomo huku na huwezi ongea hapa kumbafu. Bwana Spika, saa hii kama vijana lazima tushikane vijana na tukue youth for youth, tung'oe hawa viongozi kwa mamlaka hawa. Hao watu wametusumbua. Hao watu wametusumbua kudandia kwa makodi ya Raila Odinga. Na tunaanza na huyo Raila Odinga 2027 Bondo direct na hawa viongozi wengine wale wameshikilia kodi lake. Asante Bwana Spika.
Thank you.
Natembeya bado ni kijana mdogo sana. Natembeya ndio president 2027.
Asante sana Mr. Speaker. Kindly poteza bodyguard wake. Some few minutes imeisha, baba amepoteza bodyguard wake mwenye alikuwa namba 2 kwa Ogeta. Haya. Asante sana kwa wale wametoa kofia kwa heshima. Baba Raila Odinga amepoteza bodyguard wake. Hiyo ndio simu napokea kwa saa hii. Pole sana familia ya yule bodyguard. Mungu awapee amani. Na pia baba, Mungu akupee nguvu, usishtuke.
Kwa sababu mshtuko inaweza kukupata, utaandika mwingine. Biblia inasema kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Mr. Speaker, tunapoenda kwa mada ya leo ya kwamba wazee ni time ya vijana ama ni time ya wazee, ama wazee waende nyumbani, vijana wachukue uongozi.
Dakika 5 tumia vizuri.
Mr. Speaker, wale vijana ambao wanaonekana kuwa viongozi ni magunzi. Na Mr. Speaker, kijana kama Gaucho, mfano tu kijana kama Gaucho, yeye ndiye nafaa akuwe MCA wa mahali, na yeye ndiye amesimamia Kenya Goons ya kupiga wabunge wale wamechaguliwa, na yeye mwenyewe hana ofisi. Huwezi niambia kijana, kama unataka kiti lazima unyenyekee na lazima utii pia hao wazee. Na pia nyinyi wazee muende nyumbani, mumekula vya kutosha. Mtu akapa Kisumu anajiita Oburu. Oburu anajiita youth leader na yeye ndio mkubwa kwa Raila. Na Raila ajiite nani? Kama Oburu ni youth leader wa ODM, naye baba Raila Odinga ajiita aje? Na Oburu ndio first born kwa Raila. Na Raila ako na 88, Oburu ako na 99.
Raila yuko 98 bana.
Mr. Speaker, sisi kama mavijana tukitaka uongozi lazima tuweke ukabila kando. Mambo ya kusema ati mimi ni Mluya, mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkamba, mimi sijui ni Mkisii, hiyo ni vitu imepitwa na wakati. Tuweke pamoja mawazo yetu na tuchague kiongozi kwa sababu ya manifesto yake. Mimi nasikia watu wanakejeli PK Salasya. In Kakamega County ama in Western Region, PK Salasya ndio mbunge wa kwanza kwa kufanya kazi. Mbunge wa kwanza Western ni PK Salasya. Na PK Salasya ameenda tamu ya miaka 2, tamu ya kwanza miaka 2. Na wewe unasema ni mwendazimu, na wewe unatoka Homa Bay na mbunge wako amekula basari ya ndugu yako, amekosa kwenda shule.
Tuko hapo, tuko hapo Nuru.
Mheshimiwa PK Salasya ni mtu ambaye amelelewa kwa umaskini. Kando na ile uendazimu unasemanga ni mwendazimu, ni mchapakazi. Na watu wa Mumias East hawakukuwa wajinga wakachagua huyo mtu. Ni kama tu Kholera Ward. Watu wa Kholera Ward hawatakosea kuchagua mimi. Kando na hiyo kusema tap tap TikTok, maendeleo inafanywa.
Tuko hapo.
Pesa inatoka hapo TikTok inasomesha watoto. Pesa inatoka, hatutegemei mambo ya county government itume pesa. Before itume, TikTok imeshalipa pesa ya kusomesha watoto. Na hiyo ndio mambo ya PK Salasya anafanya kule Mumias East. Enda kule uone venye mashule imejengwa. Wamama wamewekewa biashara. Juzi last year ametengenezea mawheelchair walemavu wote mpaka akagawa kule Matungu kwangu. Mheshimiwa PK Salasya ni mtu ametoka kwa familia umaskini na anajua umaskini ni nini. Wewe hata kwa familia yenu hakuna baiskeli na unakejeli mtu mwenye ni mbunge, sitting mbunge ambaye amehakikisha familia maskini kule Mumias East kila mtu ako na baiskeli anaenda naye kwa shule. So Mr. Speaker, ni time ya wazee kwenda nyumbani kuwa advice wa vijana.
Hapo ndio tuko.
Wazee wakuwe maadvisor wetu.
Wanaenda.
Tukikosea wanakuja wanasema enda hivi, uende hivi, uende hivi. Mr. Speaker, mada ya pili.
Advice tutaki.
Wamesema in Homa Bay County, Homa Bay County, Homa Bay County kwa Gladys Wanga ndio county number 2 kupachika watoto wa shule mimba. Nani nyamaza? Nani tafadhali, nani nyamaza? Nyamaza nani? Tafadhali.
Kama iko kwa news, Attorney General iko kwa news.
Mr. Speaker, nani?
Order, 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 order.
Mnyamaza hapo niongee. Tunyamaze. Tuacha nitasimama hapa mpaka dakika ya mwisho.
My friend.
Carry on. Waende watoe kwa Citizen.
Mr. Speaker, mimi sio mjinga. Kama umeona Citizen taarifa ya leo saa 7 sharp, Citizen imesema mzuri, in Homa Bay County ndio county number 2 kwa vijana kupatiana mimba
Order, order, Wanjala.
Hapo hapo Nuru, hapo ni ukweli.
kwa watoto wa shule. Mr. Speaker, tunapoongea mambo ya wasichana kwa shule lazima tuweke hiyo kitu serious. Wacha wakimaliza kuongea nitaongea. Mkimaliza kuongea mimi nitaongea pia.
Hey.
Carry on.
Wacha wapige kelele. Mko sawa? Jua nyamaza.
Ongea, ongea. Ongea, wachana hao walevi.
Mr. Speaker, hapo Homa Bay ndio bado niko. Hapo Homa Bay hapo. Na nyinyi mkitaka kusikia uchungu, endeni mtoe hiyo kitu Citizen.
Yes.
Kwa sababu nimeitoa huko. In Homa Bay County, nataka niambie Mama Gladys Wanga, wacha PR, saidia watoto wa Homa Bay County wasipate mimba ya mapema.
Nuru tuko hapo.
Mr. Speaker, huyu mama wa Homa Bay Gladys Wanga, wewe ni mama ambao unazaa na ni uchungu sana, mtoto amelipiwa school fees na bodaboda Homa Bay anapachika mimba na huyo bodaboda anapotea, mtoto anazaa, bodaboda anarudi, na wewe ndio mama governor hiyo Homa Bay County.
Hey. Hey. Yes. Governor.
Nataka niambie Gladys Wanga, wewe kama governor na wewe ni mama, lazima ukubali kumaliza mimba za mapema in Homa Bay County.
Malizia. Malizia. Malizia.
Hatuwezi ruhusu. Nani nyamaza? Namba 1 ni kaunti yenu. Mahali unatoka hapo ndio kaunti namba 1.
Wewe mzee, mzee. Mzee.
Wewe ni
Malizia, malizia.
We want decorum here.
mzee na uko hapa Nairobi unasumbua watu.
Malizia, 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 malizia.
Kwenda nyumbani ulee mbuzi.
Malizia.
Ala.
Malizia.
Wazee kama hao hawezi laani mimi.
Malizia.
Hawezi.
Order, order, malizia.
Kwani baba yangu ananilaani?
Order, order, malizia.
Huyo sio baba yangu ananilaani.
Sawa, time, tamalizia.
Mr. Speaker, nikimalizia, nataka niambie Gladys Wanga, mimi kama Nuru Okanga siwezi ruhusu kaunti ya Homa Bay ikuwe number 1 ikuwe number 2 kwa kupachika watoto mimba, na hiyo kaunti inaweza kuwa ndio number 1 kwa kufanya vitu mbaya.
Nuru hapo. Eh. Kweli.
Nataka niambie Gladys Wanga nikimalizia, mimi kama Nuru Okanga, kama utakomesha mimba za mapema kwa hiyo kaunti, tutatafuta mtoto yako mahali anasoma, hata mwalimu apee mtoto wako mimba, ndio usikie huo uchungu wazazi wanasikia.
Mwambie Nuru. Yes. Eh. Eh. Eh.
Na mimi siogopi kusoma. I rest my case.
Fine.
Nimeongea.
Asante sana bwana Spika.
Haya, order, order, order.
Asante sana bwana Spika.
Haya, sawa.
Asante sana bwana Spika. Ni Franco wa Jacaranda. Ningependa kuongelea hii mambo ya wazee. Mambo ya wazee. Tafadhali, tumechoka na wazee. Hawa wazee tafadhali mtoke kwa hizo maviti. Hakuna kitu mnatufanyia. Tangu mkae kwa ofisi, kazi yenu tu ni kuibia wana vijana. Tunaambia vijana, simameni imara na mkuwe gangari. Tumechoka na wazee wamekoma kwa kiti. Mwingine anaitwa Atwoli, mtu ako 75 na sasa
Anazaa. Nashindwa mtu saa hii ako 75 na anapeana mimba saa hii. Atwoli, tafadhali fanyia wananchi kazi. Vijana hawana kazi, wengine wananinio kwa ofisi, wewe saa hii ndo unazaa at 75. Mr. Atwoli, tafadhali ulichaguliwa kwa hiyo kazi, utetee wafanyikazi. Tafadhali fanya kazi katika hiyo ofisi.
Mr. Speaker, point of order.
Atwoli, tafadhali, tumechoka na hizi PR.
Mr. Speaker, point of order.
Tumechoka na PR, Mr. Atwoli.
Point of order. Mr. Speaker, naomba kama tuna discuss katika eneo letu, hebu lingie kanyo, lingie kanyo. Najua na kuomba ndugu yangu, wachana na mambo ya mtu kuzaa akiwa mzee. Maybe hautakuwa mzee. Sasa wewe discuss, unataka kuwa go to chair, the secretary.
Amekaa hapo sana, nafaa toka sana.
So umekasirika. Hebu discuss kitu, wacha familia yake.
Yeah.
Discuss tu mambo yenye ina affect wananchi, lakini wachana na familia yake.
Hata ile unani amesema ange withdraw. Hapo umesema point.
Na kuomba tu. Yeah, asante, endelea.
Hata ya Nuru amesema ile ni baya.
Ukimaliza alafu bunge inaisha.
Asante sana, Bwana Spika. Ningeendelea kusema kwamba hawa wazee wanafaa watoke kwa ofisi, waachie vijana pia waingie. Wamepora hii nchi sana.
Order, order, Songa.
Hii nchi wazee wamepora. Na wakiendelea hivi vijana hawatapata kazi juu ya wazee. Wazee wamekuwa kwa hizo ofisi. Tumewaona na tumezaliwa tumewapata kwa hizo ofisi. Ukienda kutafuta kazi unaambiwa experience. Unashindwa hii experience unapata wapi kama wazee wamekuwa kwa ofisi? Tunawaambia wazee, ukishafika miaka ya kwenda nyumbani enda tafadhali, acha vijana waingie. Wazee wamekaa sana kwa ofisi na tunaona
Mzee, mzee, mzee.
tumechoka na wazee kukwama kwa ofisi. Tafadhali, tafadhali, vijana wanatafuta kazi, nyinyi mmekwama kwa ofisi. Tumeona hata saa hii kwa serikali ya William Ruto anazungusha tu marafiki zake kwa ministry, akina Aden Duale, akina Murkomen, anabadilishwa ministry after ministry, na kuna vijana wamesoma hapa nje hawana kazi. Tafadhali Mr. President, pea vijana opportunity wapate kazi.
Malizia.
Uliingia hapo ndani ufanyie vijana, ufanyie wananchi kazi. Tangu uingie hakuna kitu yote umefanyia vijana, hakuna kitu yoyote tunaweza kukumbuka nayo. Tafadhali Mr. President, tunataka ufanye kazi, tunataka usaidie vijana, tunataka uchumi wetu imarike. Tangu ingia hakuna kitu tunafanya. Tukiangalia mwenye mlingia naye Traore, Traore anafanya kazi Burkina Faso, hata anajengea watu nyumba na ni free. Hapa kwetu Mr. President ananyanyasa wananchi. Asante sana Bwana Spika.
Kenya ni mauongo tu ameenda kuwapelekea. Hakuna karandasi zenye amewapelekea wafanye. Yetu amepeleka uongo pale, onge uongo yake amalize azege. Saizi unaona amechukua vijana na senke aliamua kupeleka huko. Ndio aonekane ati kuna watu wametokea. Ati kuna mraia imetokea imshangilie. Hakuna. Kwa hivyo ni kuanza tuanzie na kusema hakuna msaperi alikuwa ametokea pale. Wale ndio walikuwa wamekanjwa kichela yao ndio waende watokee pale. Kwa hivyo hiyo ndio design yenye walikuwa wamepewa. Na alafu sasa wachana tuingie kwa hii mambo ya wazee. Wazee mmetafuta kichela yenu mmetosheka nayo. Zegeni mwende mpumzike, mkule retirement yenu. Roho safi. Wachaneni vijana waanze kutafuta vichela zao sasa. Vijana ni wakati wetu. Tuachanange kwenda kuulizwa kwa mboka. Tunaulizwa kwa mboka ati sijui umefanya, sijui uko na nini ya miaka ngapi na una hiyo experience. Wewe ni wakati umetoka kwa mode, umetoka kwa chuo, umetoka nini chuo, ndio unakuja kutafuta wera. Lakini unakuja kuulizwa kwa hii wera umetafuta nini lini? Atume nini uko na experience ya kitu fulani miaka ngapi? Na una je, ule mzee ako pale, hataki kukuachia utafute kichela hata wewe. Mzee ni wakati, hata hawa wazee ni wakati sasa, hata hawa wazege. Kuanzia na kina Ruto, kuanzia na Raila nani, wazege. Ni high time hata sisi tuanze kutafuta kwa hizi high chance, tuanze kutafuta hata sisi viti ka vijana. Hawa wazee wanatuchapisha siasa haziwezekani, siasa hazionekani. Hata wa Munyoro hata yeye azeke. Tumechoka na hawa watu wote, hata kina Kalonzo. Hakuna place ya hawa wazee wanatusaidia saa hii. Hakuna kitu yoyote wanatuongelea ya maana. Hakuna msee yoyote anakuja kwa meza anasema vijana wako kiunenge, anaweza waongelea. Ati vijana wako kiunenge wanaweza bonga. Hakuna hata msee mmoja anatuongelea.
Saizi ni high time kama akina Ndindi Nyoro watokea vijana kaa hao.
Oda bwana, mbona
Vijana kama hao akina Ndindi Nyoro, akina Babu Owino,
unaweka kila kitu wewe unapiga tu kelele kila kitu ikiongelewa
akina Ndindi Nyoro, watu wenye wanajua haki zao mraia, wanajua venye wanaweza zitetea.
Ukitaka kupiga kelele kesho
Si kama hao wazee tumbocrats wenye wanajua kuweka vitu zao kwa tumbo. Kindale wataki kujua wase wenye wako Kindale. Kama leo nitaenda kwangu kejani nilale nikiwa Kindale.
ongea ongea.
Kwa hivyo kitu yenye mimi ndasema ni high time huyu mzee azege, hao wazee wazege.
Ulete shehe.
Kwa hivyo waache kutusumbua. Ni high time hata sisi vijana tuamue kama ni MP tunataka, tunaweza kuo. Hizi deko ni zetu, hazijatengea wazee peke yao.
Achukua swali moja ndio umalizie. Engineer. Uliza swali.
Asante. Asante sana wanabunge. Unajua mimi nashangaa kuna Kiswahili zingine ziko hapa kwa bunge. Kuna mimi nataka uniambie Kindale ni nini? Mimi sijui Kindale. Spika, naomba tu sawa. Mimi naomba tu at least huyu ndugu yangu huyu member akiongea ajaribu kusema Kiswahili ambayo Kiswahili mufti ambayo tulisoma shule.
Hiyo ndio lugha ya vijana.
Mimi hiyo ndio nimeelewa nayo.
Anabanja hivyo. So mchapie.
Mchapie brother.
Sasa ndio nasikia nikisema kama wazee mumefika pahali ya understand vitu za Gen Z, ni high time muzege hata nyinyi wazae. Juu saizi sasa ukiangalia generation ni generation Z penye imefika. Sasa kama ni alpha ingekuwa inakusumbua hivyo venye Z inakusumbua, ungekuwa unafanya. Kwa hivyo tunasema wazae zegeni. Ni high time hata sisi wenyewe tujiundie. Ni high time hata sisi wenyewe tujiundie hizi deko. Tukitaka hizi ma MP wachaneni kwanza tuamue kunyakua. Tuamue kunyakua, tuache kukaa kindale venye tunakaa vindale saa hii.
Malizia.
Kwa hivyo tunasema ni high time kuanzia na hao viongozi wenye wanajipiganga kifua hapo, wanaweza kutafutia ati sijui nini, wazege. Na usikuje kuletewa mkuchi ya roabe atuweke kwa mfuko bro tena. Wachaneni tuamue, hawa wazee wasikulete mkuchi ya roabe. Wachana wazee wazege. Ni high time tuamue wazege kabisa. Usiletewe roabe ati uende umchague. Kumbuka uko Kindale kwa siku zote. Miaka ngovo umekaa Kindale kijana. Kwa hivyo usiletewe roabe ati ndio ikuweke kwa mfuko. Wachana hao wazee wazege kuanzia na Ruto na Raila. Wazege na huyo wa Munyoro. Hakuna mse atatusaidia hapo, wazege wote. Saizi wanaongelea mambo ya bob 10 na hizo bob 10 hakuna mse mwenye ameziona. Tuongeeni ukweli. Wanabishania na bob 10 Ruto na wa Munyoro. Hizi bob 10 hakuna penye tumeziona hata sisi. Hao wanataka wajifaidi nazo, lakini sisi tunaendelea kukaa Kindale. Wanajisaidia hizo bob 10 kila siku.
Haya sawa.
Hiyo kichela ni lazima watu waambie wanabishaniana juu ya nini. Kwa hivyo mimi nasema wazege na tuwanakuo. Wazege kila siku naitwa Kagikuyu na simna.
Sheikh Yusuf Abdullahi Yusuf Umosi Jakababa, 1 hour. Mr. Speaker, kuna kitu yenye nimesahau, nitarudi nyuma kidogo. Kuna memba amekuja alikuwa anaongea hapa akasema ati oh, Oburu ni mzee afaye kuwa youth leader, mwenye afaye kuwa youth leader ati ni mimi almost 1 hour. Mimi almost 1 hour niko na mama yangu na niko na baba yangu Oburu Odinga na Raila Odinga, hao wote wawili ni watoto yatima. Mimi kama Omosh siwezi pigania na hao kitu. Mr. Speaker, mada number 1, Mr. Speaker. Ati ikifika 2027 tuchague wazee ama wazee waende nyumbani, tuchague kijana. Oh, Mr. Speaker, ita depend ni kijana aina gani. Hatujakataa Tunataka vijana wakuwe kwa serikali. Lakini maybe unaweza kuwa wewe ni kijana lakini huwezi ongoza.
Eyawa.
Si hiyo bado iko. So ina depend na akili yako. Mtu kama Babu Owino, si inafanya nini? Inaonekana. So ikifika 2027 wazee inafaa waende nyumbani, lakini baba kama atakuwa kwa ballot 2027, tunaomba kwa unyenyekevu, tutawachia wazee tamoja waende, yani tunawachia 5 years. Kama maybe Raila Amolo Odinga atafanya nini? Maybe nimesema maybe, lakini mimi kama Mos sitaki Raila Amolo Odinga simame.
Eyawa.
Oju tumechoka na stress na kulia kila siku, na tulisema saa hii si kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga hatuendi maandamano, na kama unataka kuenda maandamano, enda kwa nyumba yako na ufanye yako. Raila Amolo Odinga kila mara alikuwa anaibiwa, na mimi na Raila Amolo Odinga kuongea na William Samoei Ruto na support 100 kwa 100. Raila ni Raila, na huyo pia ni mtoto wa mtu. Mtu na akili ndogo anakuja kutuambia hapa hata tuliomba Raila akiende AU aanguke akuje atutete. Kumbafu wewe. Hata Raila aende AU aanguke tena Raila kuje. Yaani kesi ya Raila Amolo Odinga ni kuwatetea. Raila ndio anakula. Yeye si baba ya mtu. Raila Amolo Odinga akiungana na William Samoei Ruto ni sawa. Hiyo ni sawa. Raila pia anaangalia aibiwe, akae nje, ameenda hasara. Kwani Raila ni mjinga na ni yatima? Kwanza William Samoei Ruto, asanti kupea Raila Amolo Odinga kasi. Unasaidia ya Ruto, saidia ya yatima, maya yatima kama wakina Raila Amolo Odinga. Raila ana baba na ana mama,
Eyawa.
na wewe kuna msozi mmoja unalia kila siku, na heri wewe kuna mmoja tu pekee na unalia. Baba ana Raila Amolo Odinga ana mama yake, ana baba yake. So Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga kuungana na William Samoei Ruto, hiyo ni yao ya watu wangapi? Wawili. Raila Amolo Odinga aliangalia kwanza ni aongee na William Samoei Ruto kwanza, anakaa chini anapiga hesabu zake. Mimi kama Raila Amolo Odinga niko na watoto, niko na bibi na inafaa wakule. Mimi sina wazazi na nimepewa kazi, na nikiingia kwa serikali nitapata pesa. Ni makosa gani Raila Amolo Odinga amefanya akiungana na William Samoei Ruto? Opposition ni kila mtu. Hata wewe ukiona baba yako anaweza kuwa opposition ni sawa, tutamsupport. Lakini saa hii tumeretire, mambo ya opposition hatuko.
Kabisa.
Mwenye nataka achukue,
Tumeachia yeye yote.
tumewachia nyinyi. Upinzani kila mara, upinzani saa hii Kenya hakuna upinzani,
Up for grab.
iko vacant. Ukitaka kupinga serikali ni masaa yenu sasa, pinga serikali saa hii kama ni mwanaume. Na unasikia saa hii hata ukivaa nguo imeandikwa Ruto aanguke 2027 sell. Kama ungenda aliandika ati Matiang'i 2027 akapita tu, hakuangalia nguo yake venye imefanya nini imeandikwa, akapita tu karibu na polisi tu, tap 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 tap, polisi akaangalia Ni macho yangu naona ama ni Matiang'i president 2027. Tap mpaka kwa sel. Amepelekwa kotini leo. Amepigwa cash bill ya 50,000. Amekosa nini? Leo amekosa nini? Sasa mimi naomba tu mandugu zetu kutoka Mount Kenya, tunawapenda na tunapenda zaidi, na hatuna chuki na hatuna ukabila, na kwa saa hii hatuko nje, tuko ndani.
Ndani.
Hata kama kuna kitu tunapata hapo, hata kama tunalala njaa, hata kama tunalala njini, kwa serikali ya William Samoei Ruto hatujali, tuko hatuko, hatujali. Venye Ruto nani Uhuru amaliza 10 akaenda, Kibaki kamaliza 10 akaenda.
Ruto hivyo hivyo.
Wakati wa Moi maandamano ilikuwa kila mara Mount Kenya maandamano, nani Moi aende nyumbani. Wacha tu Ruto pia malize. Naende. Mwingine pia kuje. Na hii naambia free. Huyo William Samoei Ruto huyu. Huyu jamaa si mtu hivi hivi. Na mimi najua 2027 upende usipende, hata upige mdomo, hata utoke hapa mbio uchi mpaka mbinguni, hata ufanye nini yenye mtu hajaifanya,
Tano tena.
hata kula mtu hata kwa barabara, fanya kitu yoyote, upende usipende, hata kama hutaki Ruto, wallahi bilahi ataiba.
Yawa.
Ukweli ataiba. Na mimi naona si kwa ubaya. Haya. Sasa tuseme tu ukweli. Tumetoa Ruto. Ruto sio president. Tunaleta nani?
Kalonzo.
Raila pia sio president.
Kalonzo na Kilindoko. Nani tena?
Morara.
Morara ni mwende wazimu. Nani tena?
Matiang'i.
Matiang'i ni mwende wazimu. Nani?
Maraga.
Sikia.
Kwani wewe unakataa kila mtu?
Mimi najua. Na hii naambia free hapa. William Samoei Ruto ndiye aende nyumbani 2027 or maybe
Raila
Kenya iuzwe ipelekwe Somalia. Hiyo tu peke yake. Na William Ruto ni mjanja. Anajua tu vizuri Wakenya wafanye nini, wamtaki sana. Saa hii maforena ni wengi Kenya na watapiga kura. Kifikiria ati wewe ni Njoroge umepiga kura. Kuna Modhege nyuma yako. Umetoka huku Nigeria, umekuja Kenya. So Wakenya, serikali ya William Samoei Ruto venye imesemwa hapa, wazee waende nyumbani na ni wazee wasiende nyumbani, vijana pia waandikwe kazi.
Yawa. Namna hiyo.
William Samoei Ruto, ukaleta kazi mtaani unalipa 500. 500. Siku yenye Mluya anakula pesa yenye Mluya anakula lunch peke yake 500. Na hiyo ni ugali bila mboga. Na ndio tunaambiwa ati tunafanya kazi mtaani 500 inakusaidia. Unafanya kazi kutoka saa 2, kutoka saa 2 mpaka saa 7.
Uende lunch. Uende lunch.
Enda lunch.
Rudi.
Urudi saa 8, ukichelewa chief kiboko. Serikali saa 8 mpaka saa 11 unafanyia 500. 500.
Chuma.
Ruto, ongeza pesa kwa kazi watu kazi mtaani. Weka hiyo pesa kwa 1000.
Yes.
Na ongeza ya kutoa 30.
Namna hiyo.
Next, mimi ni mtu wa Nairobi. Naambia governor wa Nairobi, senator wa Nairobi, women rep wa Nairobi, hakuna kitu mnafanya nyinyi. Hata inafaa mtolewe mbio mpaka nyumbani. Nairobi hakuna kitu mnafanya.
Mr. Dimples.
Nairobi ni kuchafu kushinda kila mahali Kenya mzima.
Mosiria naye kutembea kwa baa usiku. William Samoei Ruto, Nairobi sio Nairobi yenye tulikuwa najua wakati wa Sonko. Sasa hatutaki bora kiongozi. Hatutaki bora kiongozi, tunataka kiongozi bora.
Period.
Bora kiongozi ni Uganda, sio Kenya hapa. Sakaja, mimi kwanza mimi sikupendi.
Eyawa.
Juu hakuna mtu yetu hata moja umeandika kazi. Hakuna. Hapa Jacaranda. Sakaja ameandika nani hapa?
Hakuna.
Hakuna. Hakuna.
Huyu Sakaja nani, oh, Sifuna. Anatembea kila mahali kwa ODM. Wameandika nani kazi?
Nothing. Tuko hapa wote.
Kuja hapa ati UDA kitu tutapiga mdomo ya mtu na ODM. Ati Masai kukuja ati wanatukuja juu ya gari. Vijana sisi na pia ni wajinga wanakuja juu ya gari. Sisi pia na wajinga yetu haya. Mwes. Tunapewa 200. 200 utamuona after 5 years. Hakuji. Wewe unateseka. Atarudi tena 200 yake. Sasa hii kama wewe ni mbunge, wewe ni MCA, wewe ni women rep. Kwanza Nairobi sisi hatuna hata women rep.
Eyawa.
Nairobi hakuna women rep. Na hii kiti hii mambo ya women rep kwa Nairobi itolewe. Ipewe mwanaume.
Kalonzo.
Kuna kitu wewe. Mr. Speaker, tunasema hivi. Women rep hakuna kitu tusaidia nayo.
Eyawa.
Wachache ndio wanafanya kazi. Nairobi hatujaiona women rep yetu. Ukimuona ameenda kuwatch game ya Harambee kudansa tu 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 tu. Tejezi anguka nayo. Na Wakenya mko na roho. Ati Mkenya anakaa tu chini anatengeneza wimbo. Wakaimba sijui mapanga le.
Matopare.
Yaani mtu anaimba mapanga. Mapanga le, yani baka anafanya mapanga.
Mubima na motema ya Salapata.
Aboyo naye. Ati saa hii mtu anakaa chini anatengeneza nyimbo anasema ati Kindiki alinyang'anya
Riggy G alipita na demu ya Kindiki alipita na demu ya Riggy G.
ati ni Kindiki alipita na dem na Riggy G. Hiyo bado ni ngoma tu. Hiyo ni ngoma wa Kenya. Ati Kindiki alipita na dem na Riggy G. Na design tunaambiwa ukitaka kujua Wakenya ni wajinga. Ati dem na Riggy G niliuliza tu. O, ni sawa hii wimbo ni tamu tena inasikika pembeni pa kule pa juu. Lakini sijui mimi sijajua maana yake.
Pita na demu yake, alipita.
Maana yake ni nini? Nikaambiwa Kindiki alipita na dem ya Riggy G. Ni sawa. Ni demu gani? Hatujui. Sijui. Wewe hujui huyo demu? Sijui. Hatujui huyo demu. Nikasema sijui ni demu gani? Ati si ni Ruto. Sikungoja. Mimi sikungoja. Nikauliza ati nani? Ruto. Nikatoka mbio mpaka kwa nyumba. Na tena anapewa microphone penye. Sasa wacha tutoe for example. Sasa naingia. Sasa wana
Nataka kutoa na
wacha nijaribu kutoa na jifanye uko serious.
Kasirika. Namna hiyo.
Jifanye uko tu serious.
Amekasirika. Ako sawa.
Si angalia huko. Funika macho moja.
Ako sawa, ako serious.
Funika macho moja. Naona huyu. Sasa wacha niingie, msanii anaingia.
Ati wo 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 wo. Ati Kindiki ya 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 ya. Ati weka hiyo ngoma, weka hiyo ngoma, alafu wenye wanafanya fiu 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 fiu. Ati wo wo, ati Kindiki alipita na Demiradi Kiji. Wakenya ni wajinga, wanasema hapo. Kumbe wanakudanganya ushikwe. Ati sahi William Samoei Ruto ni dem ya Kindiki. Nyinyi wa Kenya mko na roho. Nyimbo mapanga le mkawachwa. Anguka na anguka na uoja.
Motema na mobimba salapata.
Awe ni
Huo. Huo. Huo.
So mimi nasema hivi. Mimi bado niko tu na uchungu na women rep wa Nairobi. Juu hakuna kitu anafanya. Passaris hakuna, kusema tu kweli ya Mungu. Passaris hakuna kitu anafanya. Hakuna.
Inafaa mwanaume.
Ukitaka Passaris, enda kwa Rumba. Utampata.
Kwa swimming pool.
Na bado tunaambiwa ati Passaris ataenda kusimama Westland. Penye nani? Penye tiba anataka gavana. Jaribu. Ati Passaris ati vijana tapiga mtu na mai raundi. Msitupime bwana. Mtu kama afanye kazi unamwambia hafanyi kazi
Passaris atafanya kazi.
aende.
Aende kabisa tupe Kalonzo hiyo kiti.
Passaris aende. Mimi